Na maelfu ya wafuasi wa chama cha Maendeleo Chapchap na viongozi kutoka jamii ya Ukambani walimpa baraka gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua kugombea urais mwaka 2022 katika hafla ambayo ilifanyika huko Machakos. Na mtazamaji, Mutua ambaye ndiye kiongozi wa chama cha Maendeleo Chapchap amesema kwamba jamii hiyo imebaki nyuma kisiasa kutokana na ukosefu wa viongozi ambao wanashughulikia maslahi ya wakazi wa maeneo ya Ukambani. Mutua atagombea ugavana wa Machakos ambao chama cha Wiper kimempa tiketi Bi Wavinya Ndeti ambaye alikuwa mbunge wa zamani wa Kathiani katika bunge la 10. Mutua amesema kwamba yuko tayari kuleta mabadiliko ya kisiasa katika eneo la Ukambani ambalo kwa siku nyingi limethibitiwa pakubwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka.
Sisi hatukuzaliwa tuishi maisha ya upweke na umaskini. Maisha ambayo tunaishi sisi sio tizi, sio mazoezi. Ukienda leo haurudi, na kama ukienda leo haurudi, kwa nini uishi maisha ya upweke kama inawezekana upate maisha bora? Wengi wanasema ya kwamba ni kwa sababu eti ni sisi tunapata maisha mabaya kwa sababu ya uongozi mbaya. Sisi hatuishi maisha mabaya kwa sababu ya uongozi mbaya. Tunaishi maisha mabaya kwa sababu ya uchaguani mbaya, kwa sababu sisi ndio tunawachagua viongozi ambao hawana scorecard, viongozi ambao hawezi kuonyesha kile ambacho wamewafanyia wananchi. Na tumechoka kulaghaiwa, tumechoka kuenjoiwa. Vijana wetu wameteseka, hawana kazi, watu wengi wanaishi maisha ya kiholela. Tumesema tunataka maendeleo ya haki tukiwa hai.